Miaka 60 ya JKT. Kwanza shughuli hii imefana sana. Imeonyesha namna gani JKT imejikita katika kutoa huduma mbalimbali za kukuza uchumi wa nchi yetu.
Najisikia faraja sana sababu ni mara ya kwanza kwangu kushuhudia kitu kama hichi.
Nzuri kwa kweli, nimekwenda nimefurahishwa, yaani wamenifurahisha sana mpaka kiasi kwamba nilitamani hata kulia.
Imeonyesha pia kama kielelezo namna gani kuna umuhimu wa vijana kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ili waweze kuwa na mshikamano, wawe tayari kufanya kazi, kukuza uchumi wa nchi, lakini kuwa na uzalendo wa nchi yetu.
Najisikia furaha sana kuwa katika sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na washauri wanafunzi wenzangu ambao ni form 6 huko wanaotarajia kuanza mafunzo mwaka kesho, waje wajifunze uzalendo, watakuwa wakakamavu.
Kuna umuhimu sana kwa sababu kwanza ni uzalendo. Vijana wote kutoka mikoa mbalimbali mnakutanishwa. Haijali wewe sijui ni Makonde, sijui ni Msukuma, sijui ni Muislamu, inawajenga wote kwa pamoja. Mkishatoka hapo mnakwenda kujitolea hata kama mkiajiriwa. Na kweli hakuna mambo ya udanganyifu danganyifu.
Kupitia JKT ni muhimu sana, kwa haitakiwi kukimbia. Kama tulivyomsikia pale Mheshimiwa Mama Samia pale kwamba hata kama utaacha haya mafunzo, pia baada ya kumaliza na elimu yako utatakiwa tena urudi hapa tena upate haya mafunzo. Kwa ni muhimu sana kila mmoja wetu ukishamaliza elimu ya form 6 urudi uje hapa kupata mafunzo ya JKT.
Nilichojifunza nilipokuja kwenye mafunzo ya JKT, nimejifunza uvumilivu, uzalendo, hivyo taifa, kulipenda taifa langu.
Mheshimiwa Rais kwamba ameonesha namna gani ameithamini shughuli hii ya leo, lakini pia namna gani amethamini umuhimu wa vijana kujiunga na kupitia katika Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, na ametoa ahadi kwamba shughuli hii itaendelea na anaamini vijana wataongezeka zaidi ambao watajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Pia ameonyesha kwamba hili litakuwa ni lango la watu ambao wanaandaliwa kwa ajili ya kutumikia taifa.